Goma ambapo kaimu mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoani Geita Erasmus Bitaluhize amesema kila kijiji mkoani humo kinapaswa kuwa na vyama vya ushirika vya msingi vya mazao ili kuwarahisishia wakulima hasa wa zao la pamba upatikanaji wa pembejeo na kutambulika ili serikali ipate mapato na wao waweze kufaidika pia. Akizungumza baada ya kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chato, Bitaluhize ametoa wito kwa viongozi wa halmashauri hiyo kushirikiana kwa pamoja ili zao hilo la pamba liwe na tija katika vyama vyao vya ushirika pamoja na kuwanufaisha wananchi pia. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Nazareth Ndekia mwenye taarifa ifuatayo.
Ni kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chato wakiendelea na ajenda mbalimbali, mosi ikiwa ni uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo ambaye ametetea kiti chake Thomas Ntingwanamba.
Nianze na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama msaidizi wako niko tayari kushirikiana na wewe bega kwa bega kwa lolote lile utakaloniagiza, niko tayari kutumika. Lakini pia niwaahidi waheshimiwa madiwani wenzangu kwamba jamani, niko tayari kutumika kwenu kwa kile mtakachonishauri na kunielekeza ili tuweze kukifanya na Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani nitafanya na nitatumika.
Akitoa ujumbe kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa huo kwa baraza hilo, kaimu mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Geita Erasmus Bitaluhize akatoa rai kwa baraza hilo kuhusiana na ushirika.
Lakini pale ambako kuna vyama vyetu vingi katika halmashauri zetu utakuta AMCOS moja inahudumia vijiji vitatu vinne mpaka vitano. Kwa mfano Bwanga AMCOS inahudumia vijiji karibu vitano, Ihanga vijiji kama vinne. Sasa kwa sababu vijiji hivi na wakulima, agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba kila kijiji ambacho kina wakulima wa pamba lazima kiwe na AMCOS yake.
Nao baadhi ya madiwani wa baraza hilo wamesema watafanyia kazi rai hiyo hasa kwa wananchi wao kuhamasisha kulima kwa wingi zao la pamba.
Na mikakati yetu ni kuongeza tija kwa wananchi wetu, waongeze uchumi wao kupitia kilimo cha pamba, lakini pia na kuiunga serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Mheshimiwa Rais kila siku anaisisitiza, na ukizingatia Mheshimiwa Rais anatokea wilaya ya Chato. Kwa hiyo sio vizuri kuonekana watu wa Chato tumuunge mkono. Tunapenda tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo anayaelekeza na yale anayokuwa anatuagiza kuyafanyia kazi.
Kilimo hichi kwa sasa kinakuwa kina faida kubwa na kina tija, na pamba itanunuliwa hapa hapa. Leo tumepewa namna gani pamba inaweza ikalimwa. Kwa hiyo mimi ningewaomba madiwani wengine, wenye viti wa vijiji, tuhakikishe kwamba tunainua kilimo cha pamba katika wilaya ya Chato, na inawezekana, hususan kilimo cha pamba na alizeti tunatarajia viwe vilimo vyenye tija kwa wananchi, kwa sababu tunakusudia jina lifunguliwe hapo. Kwa hiyo malighafi tunatarajia tuizalishe sisi wenyewe.
Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.
Kutoka huko Chato sasa tuelekee mkoani Mbeya.